Oh, asante sana wapendwa, Bwana wabariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, na natumai ya kwamba nyote mmeamka salama, mmeamka salama kwa neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi pia ni wazima, tunashukuru Mungu, tuko vizuri. Tunashukuru Bwana, tuko vizuri, tunaendelea salama kwa neema na rehema zake. Sisi ni wazima wa afya. Ijalishi vita vya kila siku, lakini tupo wazima sana, tunashukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza, na kitabu cha Wakorintho wa kwanza tuko kwenye sura yake ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Sijui tupasome kwanza tena kidogo, angalau tupate picha ya mahali ambapo tupo kwenye karama. Wakorintho wa kwanza sura 12, naanza kwenye mstari wake wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Tumeshaona neno la hekima ni nini, tumeshaona neno la maarifa ni nini, na mwingine imani, tumeshaona karama ya imani ni nini katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja. Kwa hiyo leo tunaona karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja. Jambo la kwanza mjue ya kwamba karama, kama tulivyosema toka awali, karama ni kitendo cha wewe kujitoa na kuacha Mungu nafasi atende kazi kupitia wewe. Yaani karama ni uwezo wa wewe kutoka kazini, yaani wewe unajitoa, unatoka wewe katika mwili, unaachia Mungu mwili wako atende kazi kupitia mwili wako. Ndio inaitwa karama. Karama ni Mungu atende kazi kupitia mwili wako bila wewe. Okay? Hiyo ndio karama. Nafikiri ninaeleweka vizuri sana. Kwa hiyo karama, wewe uko kando kabisa, wewe wala haumo. Wakati mwingine Nabii Branham anasema ya kwamba yeye kama yeye alikuwa anatoka completely na mwili wake wote unabaki chini ya ulinzi na utawala wa Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo karama. Sasa ndugu yangu, karama za uponyaji ni nini na kwa nini ziko nyingi? Sababu zinasemwa karama za uponyaji, charismaticus, charismatimas, ya kitu kama hicho kwa lugha ya kiasili. Sitaki kwenda sana katika lugha za kiasili za kwao. Zinaitwa karama za uponyaji ni nyingi kwa sababu magonjwa ni mengi na yako tofauti, na uponyaji wa hayo magonjwa ni tofauti na yanaponywa kwa njia tofauti. Kila ugonjwa una namna yake ambayo Mungu ataitumikisha kwa ajili ya kuponya huo ugonjwa. Zinaitwa karama za uponyaji kwa sababu magonjwa ni aina tofauti. Kuna magonjwa ya mwili, kuna magonjwa ya roho, kuna magonjwa ya nafsi. Na magonjwa ya mwili yenyewe yako tofauti, yana namna za uponyaji tofauti. Magonjwa ya roho pia yako tofauti, namna ya uponyaji tofauti. Magonjwa ya nafsi pia yako tofauti na namna ya uponyaji tofauti. Kwa hiyo haya magonjwa jinsi yalivyo tofauti na namna za uponyaji tofauti, ndio maana zinaitwa karama za uponyaji. Ni nyingi kiasi kwamba huwezi weza kuzimaliza zote, ila karama ya uponyaji kiujumla ni njia ambayo Mungu anadhihirisha nguvu zake kupitia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta uponyaji kwa mwaminie. Unaweza ukawe uponyaji wa kimwili, uponyaji wa kiroho au uponyaji wa nafsi. Sasa haya yote, aina tatu hizi za uponyaji, na kila aina pia ina aina zake zingine ndogo, unaitwa ni uponyaji, na namna za huo uponyaji ziko tofauti, na kila namna ya uponyaji ina karama yake inayouponya ambayo ni karama ya uponyaji. Kwa hiyo ni nyingi, au hatuwezi weza kuzimaliza. Ya, sijui niende kwa mifano ili mnielewe haraka. Nachukua Biblia yangu. Naomba kila mtu achukue Biblia yake jamani. Tuchukue Biblia zetu. Hapa naanza kwanza kuonyesha mfano wa kwanza wa uponyaji kwa njia ya neno la mamlaka. Sababu gani? Nimefungua Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 8.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 kwanza mstari wake wa 5, yes, nimepafika. Mathayo sura ya 8 mstari wake wa 5, naanza kusoma, sikiliza vizuri. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako. Sikia sasa neno la mamlaka. Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Kwa hiyo kuna uponyaji kwa neno la mamlaka, la guérison par la parole d'autorité. Hapo haina swala la maombi, hapo hakuna mapepo ondoka, oh, hapana. Ni neno unatamka na mtu anapona. Ndio maana karama za uponyaji ni nyingi, zinaitwa tu karama za uponyaji. Niwape mfano mwingine, chana na wa Biblia, twende wangu kabisa. Alikuja mtu hapa jana, jana, siongei wiki iliyopita, naongea jana. Amekuja dada mmoja, amekuja haraka na mtoto wake aliyekuwa Burundi, na huyo mtoto alivamiwa na mapepo. Akaja akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa, naomba uombee huyo mtoto wangu anavamiwa na mapepo, mapepo yake yanamfanya tetemeke, na huko yakipanda, watumishi wakianza kumwombea mapepo yanacheka. Ndio hivi nimekuja naye hapa. Nikamtazama mtoto, nikamuuliza, niambie ilikuwaje mpaka mapepo yakakubana? Akasema, baba, mimi sijui. Yaani sijui ilikuwaje. Naona, najua tu mapepo yanapokuja, haya yenyewe yanapokuja, roho yangu nani najisikia vibaya rohoni na yananituma mara eti niji nani meno, nijikule meno kwenye kidole, mara yananituma tuma vitu vibaya, hayataki niende kanisani. Na pia mapepo haya yanataka mimi nibadili jina, hayataki niitwe jina langu hili la Faida, sababu alikuwa anaitwa Faida, yanataka aitwe sijui kama Silia, kama Sisili, kama nini, kitu kama hicho. Akaongea gisi mapepo anavyoongea na yeye. Baadaye nikasema okay, hivi ninavyokuwa na wewe hapa unasikia hiyo mapepo ndani yako? Akasema ah, hapana, hivi nilivyo hapa sisikie kitu. Okay. Baadaye mimi nikamsogelea. Nilipomsogelea tu kidogo akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Nikasema we pepo toka. Basi na mapepo yakatoka. Na akapona, tangu sasa hiyo akapona mpaka leo. Je n'ai même pas pris 5 minutes. Vous voyez, sikuchukua hata dakika 5. Kwa hiyo Mungu anaponya kwa njia tofauti tofauti. Aliyeponya ni Mungu, wala sio mimi, ni Mungu. Ni Mungu ndiye aliyeponya. So ananipitia mimi kama chombo chake. Full stop. Kwa hiyo kuna uponyaji kwa neno la mamlaka. Yesu hapa alitamka tu akasema, na iwe kwako kama unavyotaka, na mfanyakazi wa yule akida akapona. Ndio maana niliwaambia njia za uponyaji ni nyingi, ndio maana zinaitwa karama za uponyaji. Na sio hiyo moja tu, kuna pia uponyaji kwa kugusa. Mfano ni katika kitabu cha Luka 4:38 hadi 39. Wacha sababu hapa kwanza nimeanza na kuwaonyesha kwa nini zinaitwa karama za uponyaji. Sawa, ndio nataka muelewe hilo kwanza kabla hatujaenda mbali sana. Nafungua kitabu cha Luka sura yake ya 4, naanza mstari wake wa 38. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Amen. Huyu ni mama mkwe wa Simoni ambaye Yesu alisimama juu yake akaombea, akamgusa, akamshika mkono hivi. Kwa hiyo kuna uponyaji kwa kuwekea mtu mkono, na ndio uponyaji ambao wa mitume waliufanya sana sana. Ukisoma Matendo ya Mitume sura yake ya 28 na mstari wa 8, na ndio tunafanya nyingi hata makanisani, kwa hiyo inafikiri haina hata haja kueleza sana. Matendo ya Mitume 8:28, maandiko yanasema hivi: akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia, niko kwenye Matendo ya Mitume 28, kumrazi hapo ninaanza soma habari za yule 28 na mstari wake wa 8. Okay. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi, homa na kuhara damu. Baba yake nani? Publio alikuwa hawezi, alikuwa anagonjwa homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Sawa, mzee alikuwa anaharisha damu sana na homa. Paulo akaingia akaweka mikono yake juu yake, akaweka. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa karama za uponyaji. Huu ni uponyaji kwa kuwekea mtu mikono. Kuna pia uponyaji kupitia tu imani, imani lako limekuponya. Marko 5:24-34. Sawa. Kuna pia uponyaji kupitia vitu vilivyoguswa na watumishi wa Mungu. Upo na ni wa kibibilia. Okay? Yeah, usiseme eti tu huo mbona ni wa manabii wa uongo. Hapana, si wa manabii wa uongo, ni wa kibibilia kabisa. Mtu kupona kupitia vitu vilivyoguswa na watumishi wa Mungu. Na mifano iko vingi sana. Kwa mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, 11 hadi 12. Matendo ya Mitume 19 ndipo tupasome hapo, mstari wake wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Yaani hawa waliponywa kwa manguo yaliyotoka kwa Paulo. Na hiyo system nafikiri watumishi wengi. Ndugu Branham yeye alikuwa anaombea vijitambaa na anawapa watu, na ukigusa kile kitambaa unapona. Na mimi mwenyewe pia imewahi kunipitia. Alikuja hapa mtu mmoja, aliacha baba yake na mama yake na dada yake nyumbani, wamekula sumu. Akaja hapa ibadani, tulikuwa tunaingilia hapa kwangu nyumbani, ni ule wakati wa corona. Tukamaliza ibada, mimi nilikuwa na handkerchief ambayo nilikuwa najipanguza nayo jasho. Yeye jamaa akaja akaichukua ile, aliomba mke wangu, mke wangu akampa, akaibeba ile handkerchief, akaenda akaiweka juu ya baba yake, akaiweka juu ya mama yake na juu ya wale dada zake waliokula sumu, na wote wakapona saa hiyo hiyo. Nilijua sasa habari alipokuja Jumapili nyingine kuja kushuhudia. Kwa hiyo kuna pia uponyaji kupitia vitu vilivyoguswa na watumishi wa Mungu. Kuna pia uponyaji kupitia kimvuli cha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza akawe anapita, anaweka kimvuli chake juu yako na unapona. Kuna pia uponyaji kupitia upendo. Mtumishi wa Mungu anaweza akakupende na ule upendo ukalete uponyaji ndani yako. Kwanza upendo unaponya sana kuliko karama yoyote. Kuna uponyaji wa kiungu kupitia neno. Unaweza ukawe tu unasikiliza neno na unapona tu kwa kusikiliza neno. Kwa hiyo karama na njia za uponyaji ni nyingi. Kuna uponyaji kupitia neno la hekima, kuna uponyaji kupitia neno la maarifa, kuna uponyaji kupitia upambanuzi wa roho, kuna uponyaji. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa karama za uponyaji. So huyu Mungu anaweza akamruhusu, ana karama ya uponyaji lakini kupitia kuwekeana mikono. Huyu mwingine ana karama ya uponyaji lakini ana uponyaji wake kupitia neno la mamlaka, la parole de l'autorité. Huyu ana karama ya uponyaji lakini watu watapona kupitia kusikiliza neno analolihubiri. Yaani unahubiri tu, unasikiliza neno la Mungu na unafunguliwa na unapona na mapepo yanaondoka. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi sana, mamilioni, matrilioni za kuponya watu ambazo haiwezekani kuzitaja kwa sababu ziko nyingi tena nyingi nyingi sana. Hapo nimewapa tu baadhi ya mifano ambayo ni mifano michache sana ukilinganisha na jinsi gani ilivyo nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo karama ya uponyaji. Nafikiri nimeongea kwa kifupi sana. Kuna baadhi ya mambo mazito ambayo nataka muyaelewe. Jambo la kwanza ni kwamba kila mwaminie ana karama ya uponyaji. Kila mtu anayeamini, ana karama ya uponyaji. Na hapa nataka niwasisitize, niwaambie hivi, uponyaji, hakuna mtu ambaye ni mponyaji, hayupo. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajipiga kifua aseme mimi ndiye mponyaji. Hakuna mtu mponyaji. Mponyaji ni Yesu Kristo peke yake, na Yesu aliponya magonjwa yetu yote tangu siku ile pale Kalvari. Sasa karama ya uponyaji ni nini? Ni kusisimua imani lako ili uamini kazi iliyofanyika pale Kalvari. Full stop. Yaani karama ya uponyaji ni karama ya neno tena. Ndio maana kabla mtu haujaanza kumwombea lazima umuonyeshe umuhimu wa siku ile pale Kalvari. Kabla hujaanza kuombea mtu, lazima huyo mtu umuonyeshe Yesu ni nani, kwa nini Yesu alikufia Kalvari na umuhimu wa siku ile pale Kalvari. Kwa sababu kama ni kuponya magonjwa yote Yesu alishayaponya. Kinachohitajika kwako wewe ni kuamini tu. Kwa hiyo hakuna mtu mponyaji. Mponyaji ni Yesu Kristo peke yake, na alishagaponya magonjwa yote. Unaombwa sasa uamini huo uponyaji ili sasa udhihirike maishani mwako, lakini Yesu alishagaponya. Jambo la pili, lazima umwamini mtumishi wako ili uweze kupata faida kwa karama aliyo nayo. Malaika aliposhuka alisema hivi, aliambia ndugu Branham akasema ya kwamba fanya watu wa kuamini. Na hivyo ndivyo anavyofanya kazi kila mtumishi. Na usipoamini mchungaji wako huwezi pata faida kutoka kwake. You must believe your pastor. Lazima uamini mchungaji wako kuwa ni mtumishi wa Mungu, umwamini kuwa ana Roho Mtakatifu, umwamini kwamba ni Mkristo, na uamini ya kwamba anaweza akakusaidia kwa magonjwa ulionayo. Usipoamini mtumishi wa Mungu, usiende kwake akuombee, sababu kama umwamini, hata ukienda akuombee, yale maombi hayatasaidia chochote, hayatasaidia kwa sababu humwamini. Kwa hiyo kinachohitajika cha kwanza, ili upate faida kwa karama aliyonayo mchungaji wako, ili upate faida kwa uchungaji wa mchungaji wako, lazima umwamini mchungaji wako kama mtumishi wa Mungu. Na unapomwamini alafu unaenda kwake akuombee, hakika utapona. Na jambo la mwisho ambalo nataka mfahamu kuhusu habari ya karama ya uponyaji ni kusisimua imani. Kila mtu anaweza akaombee mgonjwa, kila mwaminio anaweza akaombee mgonjwa. Kuombea mgonjwa sio swala tu la mpaka mtumishi, hapana. Kuombea mgonjwa sio swala tu la mpaka mwinjilisti au nabii au mchungaji au mwalimu, hapana, au mtume, hapana. Kila mtu aliyeokoka ambaye anaamini Yesu Kristu ana haki ya kuombea mgonjwa. Kwa hiyo sasa tujue kwamba watoto wetu wanapoumwa manyumbani, tuwe haraka kuwaombea, kwa sababu sisi pia ni Wakristo. Haimaanishi ya kwamba unaweza ukashindwa kuomba msaada kutoka kwa mtumishi mwingine. Unaweza ukaombe msaada, wala hiyo sio shida. Lakini nataka ujiamini, ujue ya kwamba wewe ni Mkristo na una haki ya kuombea mgonjwa na mgonjwa atapona. Kwa hiyo jukumu la kuombea mgonjwa sio haki ya mtumishi peke yake. Mambo muhimu ya kufahamu katika kuombea wagonjwa. Lazima ufahamu ya kwamba magonjwa yote ni mapepo. Magonjwa yote ni mapepo. Lazima ufahamu ya kwamba Mungu haleti magonjwa kwa watoto wake. Anayesukuma magonjwa kwa watu ni shetani, na hayo magonjwa yanasukumwa na Ibilisi ili kuja kuharibu miili yetu, haswa kwa wale ambao hawajajua umuhimu wa siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo kaa ukijua hivi, mapepo hayana haki ya kukuvamia tena, kwa sababu Yesu alilipa deni pale Kalvari. Mapepo yalikuwa na haki ya kukuvamia wakati ulikuwa una dhambi, sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu alipokuja kufa kwa ajili ya dhambi zako, shetani hana haki ya kukuweka gerezani tena, huna haki ya kufungwa tena, kwa sababu Bwana alikufa kwa ajili yako. Put that in your mind, amini hilo katika kichwa chako kwamba shetani hapaswi kukufunga tena, na ujue ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe si wa kufungwa tena. Believe that. Hili ni swala la uamini hilo, uliweke moyoni mwako na Mungu atakutoa katika hicho kifungo. Maadamu unaamini hilo, Mungu atakutoa katika hicho kifungo. Hilo imani lako hilo litafanya kazi na utatoka katika hicho kifungo. Kwa hiyo hii ndo conception ambayo lazima uwe nayo akilini mwako. Bwana awabariki sana. Nafikiri nimemaliza karama za uponyaji wa kiungu. Ndo hivyo, Mungu anaponya watu kwa njia nyingi sana sana. Kwa mfano ndugu yetu wa zamani, yeye alikuwa anashika mtu mkono wa kushoto, na Kama una ugonjwa, kama una kansa, ule ugonjwa wako unapiga kwenye mkono wake na mkono wake unageuka rangi na anaanza ona kama skrini mahali ugonjwa ulipo, alafu anaukemea na ugonjwa unaondoka. Njia ni nyingi sana, nyingi sana. Zingine ilikuwa ni maono, anaingia katika maono, anaona ugonjwa wako mahali ulipo na anaukemea na ugonjwa unaondoka. Kifupi, karama ya uponyaji haitumii nguvu za mtu, haitumii dawa za madaktari. Karama ya uponyaji ni uwezo wa kiungu kwa kumponya mwanadamu. Karama ya uponyaji ni Mungu anaweka uweza ndani ya mwanadamu, au Mungu anakuja anapitia mrija wa mwanadamu ili kumponya mwanadamu mwingine, na ni uwezo kabisa wa kiungu ambao haidipendi na nguvu za mtu yeyote. Hiyo ndio karama ya uponyaji. Nafikiri mmeelewa. Basi kesho tunaingia na karama nyingine. Bwana awabariki.